Kwenye kipenga cha michezo, Liverpool imekubali kichapo cha 1-0 ugenini dhidi ya Galatasaray, wakati Jose Mourinho akipokea kichapo cha kwanza tangu ateuliwe kuwa kocha wa Benfica ambayo imelala 1-0 dhidi ya Chelsea kwenye ligi ya mabingwa Ulaya. Bao la Galatasaray lilifungwa na dakika ya 16 na Osimhen, ambapo Chelsea waliweza kuwatandika Benfica. Magoli mawili yalifungwa dakika 18 na Rios, ambapo ilikuwa ni ile ambayo tunasema ni on goal, ambapo dakika 6 baada ya muda wa kawaida 90 João Pedro akafunga la pili, akapokea kumradhi kadi nyekundu, ambapo Chelsea waliweza kuwatandika Benfica bao 1-0 katika mchuano huo au mtanange huo. Hayo yakijiri msikilizaji, ambapo Bayern Munich waliweza kuwatandika 5-1 Pafos, ambapo katika muda huo bao la Pafos ilifungwa ambapo dakika ile ya 45. Mengine ambayo yalifungwa katika siku hiyo ni kwamba dakika 15 Kane akafunga bao, Guerreiro akafunga dakika 21, dakika 31 Jackson akafunga, huku Kane akifunga dakika 35 na 69 Olise akaweza kukamilisha orodha hiyo ya mabao. Tottenham walitoka sare ya 2-2 na Glimt, ambapo mabao hayo yalifungwa mawili yalifungwa na Huge dakika 53 na 66, huku Van de Ven akifunga dakika 68 na dakika 89 Gundersen akifunga on goal, kujifunga mwenyewe. Kwingineko, Marseille waliweza kuwatandika 4-0 Ajax, ambapo magoli hayo yalifungwa dakika ya 6 naye Paixão 11 naye Paixão, Greenwood dakika 26 na dakika 52 na Aubameyang. Inter Milan waliweza kuwatandika magoli 3-0 Slavia Prague dakika hizo zote. Magoli hayo yalifungwa dakika 30 na Martinez, dakika 34 na Dumfries na dakika 65 naye Martinez. Na hatimaye katika mkumbo ni kwamba Atletico waliweza kuwatandika 5-1 Frankfurt, ambapo magoli hayo yalifungwa dakika 6 naye Raspadori, dakika 33 Le Normand, dakika 45 ambapo dakika 46 Griezmann na vile vile dakika 70 Simeone, dakika 82 Alvarez ambayo ilikuwa ni penalti, na dakika ya 57 bao lilifungwa na Bakata. Tuelekee kwenye soko la soka Ulaya. Tottenham ni miongoni mwa timu zinazowania na saini ya beki wa Crystal Palace na Uingereza Marc Guehi dakika miaka 25. Meneja wa Tottenham Thomas Frank anataka kumleta mlinzi wa Jamhuri ya Ireland Nathan Collins dakika miaka 24 kutoka Brentford. Kiungo wakati wa Tottenham ana Uruguay Rodrigo Bentancur miaka 27 anakaribia kukubaliana kandarasi mpya na klabu hiyo ya London. Hayo yakijiri, habari za ndani za Manchester United zinahofia meneja wa Ureno Ruben Amorim miaka 40 atajiuzulu kabla ya kutimuliwa. Kiungo wa kati wa Real Madrid na Uruguay Dro Fernandez Federico Valverde miaka 27 analengwa na Manchester United mwaka ujao. Na hatimaye kiungo wakati wa Barcelona na Uhispania Dro Fernandez 17 ana nia ya kusikiliza ofa kutoka kwa nchi licha ya klabu ya Arsenal, Chelsea na Manchester City kumtaka. Na mwisho kabisa, Fulham wanapanga kumnunua kiungo wa Middlesbrough Mwingereza Hayden Hackney miaka 23. Kabla ya kukata mikatale ya taarifa hizi za kipenga cha michezo, unapoharibu maisha ya mtu kwa uongo, matumaini ya uongo na ahadi zisizo za kweli, chukulia kama mkopo, utakurudia kama riba. Na hapo natia komeo. Jina langu ni Cantona Joseph.